Maneno Kiborek amesema tunajenga soko ya milioni 50 pale Mogotio, na sio Mogotio peke yake, tunajenga soko ingine Sageri ya milioni 50 na soko ingine 8 ya milioni 500 Baringo County. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa milioni 800 ya hapa stima. Tumepanga mambo ile yote, mmesikia huyu kijana akiongea. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hata kama ilikuwa wewe, hiyo mambo yote amesema iko kwa budget, angepiga no ama angepiga yes? Sasa si ndio alipiga yes? Nyinyi mnataka mtu iko maneno hiyo yote imewekwa kwa budget apige no? Kwani yeye ni kumbavu? Na mimi nataka niwaambie watu wa Baringo na niwaambie wa Kenya, wale wabunge walipiga yes bunge ndio mashujaa wa taifa hii, mtakuja kugundua, kwa sababu wamepiga ili tuweze kukusanya pesa. Mumeniambia hapa mnataka barabara, si ndio? Ya ile ya kutoka pale Poror kwenda Oji kuteremka. Mlimeniambia mnataka barabara ya kutoka Naiwet hapa ikate hapa ipitie Musereji iende wapi? Rongai. Si mmeniambia? Tulikuwa tumeweka 130 billion ya mambo ya barabara na huyu chairman. Wewe chairman kuja hapa. Huyu kijana huyu. Huyu kijana ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Tulikuwa tumeweka 130 billion ya mambo ya barabara ya Kenya. Sasa kwa sababu ya ile kisirani na fitina iliwekwa, sasa tumepunguza, imekuja 60 billion. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hii barabara mnataka nijenge, mtatoa wapi pesa? Kwa sababu nimesikia mtu mwingine hapa ameniambia enda kopa hiyo pesa, alafu utume utafute grace period ya 10 years, wacha mtu mwingine akuja asumbuke. Sasa sikizeni nyinyi, kuna mwingine alifanya hiyo mapema, kwa sababu saa hizi, mnanisikia? Saa hizi ile madeni ilichukuliwa huko, saa ya kulipa ni saa hii. Sasa ndio mnaona mimi nang'ang'ana 1.1 trillion Kenya, ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni ilikopeshwa na watu wengine. Na tukiendelea namna hii, hii nchi itakuja kupigwa mnada. Mnataka tuweke kwa auction? So lazima tuwe werevu. We must plan things properly. Ndio mimi nawauliza tuvumiliane. Ndio nimesema wacha nitengeneze serikali kubwa, ndio kila mtu akuja hapa ndio tuulizane maswali. Hii madeni tulipe pamoja, si ndio? Yes. Kwa sababu nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni. Ama mnasema namna gani? Kwa sababu wale wananiita Zakayo wanafikiri hii pesa inakusanywa ya ushuru inaingia kwa akaunti yangu. Mimi sina account, account ni ya Wakenya, ndio hii pesa inaenda. So wacha tutengeneze hii serikali kubwa kabisa, kila mtu akuja hapa, si ndio? Hata wale wako nje nitawaalika tena waongezeke. Ndio sasa tukuje tuulizane maswali. Hii madeni ambayo tulikopa kama Wakenya 1.1 trillion tunalipa kila mwaka, tutapanga namna gani? Mambo ya maendeleo tutapanga namna gani? Barabara tutajenga namna gani? Mambo hiyo ingine yote tutafanya namna gani? Kwa sababu Kenya si yangu, Kenya ni yetu. Ama namna gani? Si tunaelewana jameni? Hivyo ndivyo mambo itakavyokuwa, my friends. Sasa tung'ang'ane hapo, tujipange vizuri. So hapa niko, wacha niulize huyu kijana. Huyu anaitwa Ndindi Nyoro awasalimie.
Baringo County oye! Bika Baringo. Elos Nord Jesu. Asanteni sana. Mimi yangu ni machache. Ya kwanza, President wetu, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwanaume. Hii uchumi yetu, mimi kama chairman wa budget naweza sema kama haingekuwa mwanaume kama wewe, Kenya ingekuwa imezama. Juzi tumesoma bajeti pale bunge ya 3.8 trillion shillings. 1.008 trillion hata haifiki kwa mkono yako, inaenda kulipa interest rate ya madeni. 250 billion inaenda maneno ya pension. 650 billion inaenda maneno ya elimu. Ile pesa kidogo tu inabaki ndio unajaribu kupanga maendeleo. Rais, asanti sana. Jambo la pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu juzi tukikarabati hiyo budget, hata kama ilikuwa tukate, Wewe ukasema wale walimu wetu wako katika JSS ambao ni interns, ukasema pesa yao isikatwe, wapewe kazi ya permanent and pensionable. Pia ukasema pesa ya fertilizer 7.5 billion isikatwe na iko hapo. Ukasema pesa ya maziwa ndio wakulima walipwe 50 shillings and above, 1.5 billion ikae pale. Na ukatuambia kitu kingine muhimu sana, tuweke shilingi bilioni 2 ya kununua coolers ndio wakulima kabla hii mwaka iishe, wakulima kwa society zao waanza kupewa coolers ya kuweka maziwa yao. Ya mwisho, Rais, mimi nikiwa hapa, iko vijana wako hapa, age moja yangu. Moja iko hapa, mtu mrefu anaitwa Kibore. Mimi nafikiria ni wewe tu anasubua. Huu mtu naona ni msumbufu tu kikawaida. Kwa sababu ikikaakaa ananipigia, Ndindi Nyoro uko wapi? Anakuja ofisi yangu ya chairman wa budget. Ananipigisha story, Mogotio kuko sawa, akienda kumalizia, nipe maji. Akiona sijasikia anasema ile barabara ya Emining umeweka pesa ngapi? Akiona sijasikia ananiambia kunitisha, nimeongea na president. Mimi nikifikiria amemaliza, siku ingine akipita hapo KICC kwa ofisi, ndugu yangu uko wapi? Niko na asali yako ya Baringo. Mimi nikakuja kuchukua asali. Asali ni sekunde moja, maneno ni dakika 5. Maneno ikiendelea ni maji, ni KMTC, ni nini? Na hiyo maneno pia amefunza Sirma. Sirma pia yeye akiniona pesa ya maji, pesa ya stima. Wewe Kibore, nataka nijue mkiwa na Sirma, nyinyi ndio mumetuma hawa watu wachukue pesa ya budget mzima walete hapa? Sara Rai, kumbe sina kesi. Ni nyinyi muwapea hiyo kazi. Na wakiona president muwaambie wakuwe wanagoja saa ingine. President ako na maneno mingi. Na waonanga goja, na waonanga State House. Rais ako na watu ya wazungu pale, anaongea maneno ya pesa. Wako na wengine pale. Wakiona president dakika moja, president, maji, stima, irrigation, barabara yote ya Baringo County. Muwaambie waache kusumbua rais. Ni nyinyi mumewatuma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wacha nimpatie huyu Chebor kwa sababu hata yeye anakunywa hii maji.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwako kuja pande hii, na yangu itakuwa ni machache sana. Nataka kusupport ile barabara ya kutoka Elburgon kukuja Rongai Town mpaka hapa ipitie Moricho, ikuje Kapsetek, ikuje Muserechi. Naunga mkono hiyo Mheshimiwa Rais. Ya pili, kwetu Rongai stima tuko chini sana, nafikiri tuko around 40%. Naomba leo ungekuja kunisaidia leo useme hata milioni 100 ikuje Rongai, tutasema asante sana. Ya karibu ya mwisho, Your Excellency, hii maji kutoka Eldama Ravine iende Katutura, hiyo laini imechorwa, nafikiri ulionyeshwa pale, iende Kambi ya Moto, iende Kabarak mpaka kwa Mosonic, hiyo itatusaidia Your Excellency. Ya mwisho Your Excellency, kwa sababu siku ni yako, kuna wale watu walitolewa kwa ile shamba ya Gideon pale Atinai, walikuwa kwa hema pale na bado wanatangatanga, watu hawajasotoliwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, enda panga maneno yako, saidia watu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha nikubaliane na huyu Chebor ya kwamba Nakuru County milioni 2 ya stima na Rongai mtapata sawa sawa, na hiyo mfereji ambayo tumesema itatoka pale Sogonin all the way mpaka.